إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ikhwatal iman, tukiwa kwenye kikao chetu cha 11 cha shahru Ramadhan al-mubaraka, kwenye kipindi chetu maarufu cha mwaka huu Miale ya Nuru Njema, tukiwa kwenye taathuruka bilqurani tilawatuhu fi Ramadhana, kuathirika kwako kwa Qurani, kuisoma kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, waathirika? Wapata taathiri kwa kuisoma Qurani, ambacho kitabu chenyewe Al-Qur'anul Karim, Qurani ni kitabu cha athari, kwa maana ni kitabu chenye athari, huathirika mwenye kukisoma na hupata taathiri kila mwenye kukisikia. Je, wajihisi unavoathirika pindi unapoisoma Qur'ani tukufu? Al-Qur'anu kalamu rabbul alamin, Al-Qur'anu kalamu rabbil alamin, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu. Aloiteremsha Qur'ani ni Mwenyezi Mungu kupitia kwa Ruhul Amin, nazala bihi Ruhul Amin. Ameiteremsha hii Qur'ani ni Jibrili muaminifu, yeye ndiye aliyokuja nayo kutoka kwa Mungu kuja kumfundisha Mtume Muhammad kuiweka kwenye moyo wake. Ala khatamil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin, na lengo lilikuwa lihidayati nnasi ajma'in, kwa kuwaongoa watu wote, walimwengu wote. Kwa hivyo Al-Qur'anul Karim huwa ahadul kutubi samawiya, ni kimoja katika vitabu vya mbinguni. Qur'ani ni katika vitabu vya mbinguni, na Qur'ani yu'minu almuslimun wa yu'minu almuslimuna, Waislamu wanaiamini Qur'ani. Wanaiamini kivipi? Biannahu kalamul muqaddasi, kwa kuwa ni maneno matakatifu ya kutoka kwa mtukufu mtakatifu Mwenyezi Mungu. Na wanaamini Waislamu kuwa Qur'ani huwa almasdarul awwali, ndiyo msingi wa kwanza wa kuleta vitu gani? Litashrii lislami, ya kuleta sharia ya Kiislamu. Alquranu huwa almasdaru alawwal, na masadiri nyingine tatu za kuthibitishia hukmu za sharia kwa mujibu wa wanavyoni walivyosema, zote zarudi asli yake kwenye Qur'ani. As-sunnatu sahiha ni masdaru tashrii, yarudi kwenye Qur'ani. Ijma'u lumma ni masdaru tashrii, yarudi kwenye Qur'ani. Alqiyas na tofauti iliyoko na kauli yenye nguvu ni kuthubutu kiasi kuwa ni moja kati ya masdaru tashrii, yarudi kwenye Qur'ani. Kwa hivyo itakuwa Alquran ndio almasdaru alawwali alasli, ndiyo msingi wa kwanza wa kiasili, na masadiri zote asli yake hurudi katika Qur'ani tukufu. Walquranu summiya kitaban, Qur'ani imeitwa kwa jina la kitabu. Ibn Jarir at-Tabari asema falmaqsudu bilkitabi huwa alquranu, makusudio ya kitabu, dhalika alkitabu la raiba fi, Juu ya wanavyoni walivyosema dhalika alkitabu ya kusudiwa lauhul mahfudh, lakini alqurana kitabu llahi azza wa jal nazala min lauhil mahfudh ila samai dunya jumlatan wahidatan wa min samai dunya ila qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam munajjama ay mufarraqa. Kwa hivyo hata ikiwa dhalika alkitabu kwa kusudio kuwa ni lauhul mahfudh, kitabu hiki chatoka huko. Summiya kitaban, Ibn Jarir at-Tabari yasema falmaqsudu bilkitabi huwa alquran. Kwa hivyo hii Qurani ni kitabu cha kuathiri. Taathiri ni nini? Taathirun huwa qudratun ala ihdathi atharin qawiyin, ni uwezo wa kuzusha athari yenye nguvu, au taharuki lmashairi, au kutaharaki hisia, au ihtizaziha, ama kutetemeka kwake wakati unapoisoma Qurani. Je, walihisi hilo? Kwa sababu leo tunataka kujua faida ya taathuruka bilqurani tilawatuhu fi Ramadhan, kuathirika kwako kwa Qurani, kuisoma kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kifikihi taathiri ni nini? Ataathiru min atharin wa huwa tarku alamatin fi shay, ni kuwata alama katika kitu ni taathiri. Kuwata alama katika kitu ni taathiri. Kuna na athari kwa mustalah athari, al-atharu huwa baqiyatu shay, huo ni mkondo mbali. Ndugu zangu katika imani, sasa kitu cha kwanza ambacho pengine nikuulize na nijiulize yatuhusu sote, isal nafsaka, jiulize nafsi yako, kaifa ataatharu bilquran, vipi mimi naathirika kwa Qurani? Jiulize, kwa sababu kipimo chako ili uyapate hayo uzidi kuamini kuwa ni kitabu cha athari, huathirika mtu wakati anapokisoma. Jiulize, kaifa ataatharu bilquran, vipi mimi naathirika kwa Qurani? Au asaluka, ama nitakuuliza, kaifa tataatharu bilquran, wewe waathirika vipi kwa Qurani? Au ma hiya tariqatu allati taj'alu qalbi layina, jiulize wewe na mimi najiuliza, ni ipi barabara ambayo utaufanya moyo wangu ulainike kupitia kwa kukisoma kitabu kitakatifu? Taathuruka bilqurani tilawatuhu fi Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, falihusuli taathuri bilquran, kwa kupacha athari ama kufikia kuathirika kwa Qurani, asbabun yanbaghi al-akhdhu biha, pana sababu ambayo inapasa mtu azishike sababu hizo ili aathirike kwa kusoma kwake Qurani. Tayib, nazitaja moja moja kwa kile nilichojaliwa kukikusanya kwenye athari hiyo. Awalan, ya kwanza, an yakuna alqari'u ala wudhu'in, ukisoma Qur'ani ule msomi wa Qur'ani aweko juu ya utwahara wa udhu, atawadhi jalisan jilsata adabin, kisha kutawadha, akisha kutawadha akae kikao cha adabu, wa sukunin, na kikao cha utulivu, mustaqbila alqibla, hali ya kuwa ameelekea kibla, mutarriqan ra'sahu, au ameinamisha kichwa chake, ghaira jalisin ala hayati almutakabbiri, sio awe amekaa kikao cha ujauri na kikao cha mwenye kiburi, na ameushika mswahafu mtukufu, kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Mbili, tartilu lquran, kuisoma kwa uzuri Qurani. Waratili lqurana tartila, tuliyagusa kwenye mlango wa jana kikao cha 10, lakini tuangalia athari leo kwenye kikao cha 11.
Japo kuingiliana kwa baadhi ya nukati kwa tuliyozungumza jana na haya ya leo. Isome Qur'ani kwa uzuri ili upate kuisikia ile athari yake. Lianna almaqsuda min alqiraati, kwa sababu kusudio la kusoma, yani kusudio la kuisoma Qur'ani, atafakkuru watadabburu, ni kufikiria na kuizingatia. La mujarrada khuruji alhurufi wal aswat, si mujarradi wa kutoa harufu na kutoa sauti, si kuchengeza tu makharij ambako kuko la kuchengeza makharij ili ipate kutoka kila harufu kwenye matokeo yake, na si kuchengeza sauti tu, na liko la kuchengeza sauti kwa sababu ichengeze sauti yako kwa kuisoma Qur'ani, lakini isiwe ni hayo tu, mazingatio na mafikirio yapatikane ili upate kuihisi ile athari ya kuisoma Qur'ani. Tatu, albukau inda samai alqur'ani au tilawatihi, kulia wakati unapoisikia Qur'ani au wakati inaposoma Qur'ani. Lakini ni kweli waweza kulia na huna habari na taarifa ya maana ya kile kinachosomwa. Ukijua maana yake, maana yatakupa tadaburi, maana yatakupa fikra. Angalia ukisoma aya hii, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar, hakika katika kutofautiana usiku na mchana, hakika katika umbo la kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana ni alama kwa wenye akili. Waisoma waijua ni wapi wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama na kwa kuketi. Bas wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wafikiria kuhusu umbile la mbingu na ardhi, mbingu ilivyopanuliwa aloijenga, bighairi amadin tarawnaha, ardhi ilivyotandikwa upeo wa ito, wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun. Humpa mtu tafakuri akielewa aya hii, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu hukuumba hivi kwa batili ovyo, subhanaka fakina adhaban nar. Kwa hivyo walia ukizisikia aya hizo kwa kuzifahamu maana yake. Kwa hivyo tatu, albukau inda samai alqurani au tilawatihi. Nne, an yuraiya haqa alayati, mwenye kusoma Qurani ili apate kuathirika ni achunge haki za aya. Aya zote anazozitamka anazozisoma azichunge. Fa idha marra biayati sajdatin sajada, akipita kwenye aya ya sijda asujudu. Ni moja kati ya adabu kubwa sana za mwenye kusoma Qur'an. Wa idha marra biayati adhabin istaadha, na akipita kwenye aya za adhabu basi ajikinge kwa Mwenyezi Mungu na adhabu. Au ayati rahmatin, au akipita kwenye aya za rehma, saala Allaha min fadlihi, anamwomba Mwenyezi Mungu kutokamana na fadhila zake. Adabu katika kuisoma Qur'ani ili uihisi ile athari yake. Tano, an yajhara biqiraatihi, ajihirishe kisomo chake, usome kwa sauti. Wa aqallu haddi ljahri, na uchache wa mpaka wa kujihirisha wa kusoma kwa sauti, an yasmaa nafsahu, ni nafsi yake aisikie, ajisikie mwenyewe anachokisoma, kikupe athari kile unachokisoma. Sita, an yuhsina alqiraata, kisomo akifanye kizuri, asome kwa uzuri kama unzila. Wayuraddidaha bisautin hasanin, Na aziregelee aya kwa sauti iliyo nzuri sana. Utahisi athari yake, utakijua kitabu kuwa kinakuathiri, na utauhisi mwili wako unavyokupa ishara kwa zile aya jinsi zinavyopita kwenye mishipa yako. Saba, tunalolitaka ni kuathirika kwako kwa Qur'ani kwenye kuisoma kwako katika Ramadhani. Ta'dhimul mutakallimi bilquran, wakati unaposoma kumwadhimisha aliyozungumza kwa Qur'ani. Aliyezungumza kwa Qur'ani ni Mwenyezi Mungu mwenye Qur'ani alioishusha Qur'ani, kitabu cha ukweli kisichokuwa na shaka. Hakuna mwenye ukweli wa maneno kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu, na asema hilo katika Qur'ani, waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila. Na kwenye khutbatul haja alizokuwa akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivi, fa inna khairal hadithi kitabullah fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ili apate athari ni ta'dhimul mutakallimi bilquran, kumwadhimisha aliyezungumza kwa Qur'ani. Wa man huwa almutakallimu bilquran wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi nazala alquran au anzala alquran, ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyekiteremsha kitabu hiki cha Qur'ani. Fa inna ta'dhima alkalami, hakika kuadhimisha maneno, yuaddi ila alkhushu'i inda samaihi wa tilawatihi, hupelekea kwenye unyenyekevu unapokisikiza na unapokisoma. Litafutwalo ni athari ni ipatao, ama athari uipatao au barabara ya kukufanya wewe uathirike katika kuisoma kwako Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. 8, alla yansarifa nahwa tahqiqi alhuruf, asiondoke katika kusoma kwake upande wa kuzihakikisha hurufu pale anapozitemka, wa iqamatiha, na kuzisimamisha zile hurufu, na kila hurufi itoke kwenye makhraji yake, pamoja na atafakuru wa tadabburu. Wa yatruka almaqsuda al'azama, na akaata makusudio makubwa. Kwa maana kwanza asiondoke upande wa kuhakikisha hurufi na kuzisimamisha kwake, akaata makusudio makubwa ya kuisoma Qur'ani, wa huwa alfahmu watadabburu, ambao mafhumi makubwa ya Qur'ani, makusudio makubwa ya Qur'ani ni mtu kuisoma kwa kuifahamu na kwa kuizingatia, ndio utaihisi athari yake. 9, adamu lisrari ala dhunubi wal maasi, kuacha kuendelea juu ya kufanya madhambi na maasia. Usiisome Qur'ani inayokukataza madhambi na ukawa waendelea na madhambi. Usiisome Qur'ani inayokukataza maasia yote na ukawa ni asi na hukuisoma Qur'ani. Limadha? Fa innaha a'dhamu hijaban baina fahmi kalamillah, hakika la madhambi na maasi ni pazia kubwa sana, ni kizuizi kikubwa sana, si kizuizi tu, kizuizi kikubwa sana cha mtu kati ya kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa baina qalbi al-abdi, na baina ya moyo wa mja. Elimu lote liko ndani ya Qur'ani. Ndipo hata kwenye elimu unazozisoma, ikiwa Qur'ani ni kitabu chenye cha elimu ya sharia, ukifanya maasia na madhambi, basi mpazia ya kutoathirika ama kutokifahamu. Yaqulu al-Imamu Shafi'i, na tunaweza kustadili kwa hili kwa kuwa miongoni mwa elimu ya Qur'ani. Shakautu ila Wakii sua hifdhi, nilimshitakia Wakii ambaye ni mwalimu wake Imamu Shafi uovu wa kuhifadhi kwangu. Fa arshadani ila tarki lmaasi, akanipa miongozo ya kuwata maasia. Wa akhbarani bi anna alilma nurun, na akanipa habari, akanieleza kwamba elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu haimuongoi mtu asi. Qala al-Ghazali, al-Imamu al-Ghazali rahimahullahu asema, wa kullama kanat ash-shahawatu ashadda tarakuman, na kila zinapokuwa shahwa, kila yanapokuwa matamanio yamepandana mno kwa mtu, kanat maani lkalami ashadda ihtijaban, basi huwa maana maneno ya hii Qur'ani ndiyo huwa na kizuizi zaidi ya kumzuia asifike kwenye moyo ama asiathirike, kwa kule kuwa madhambi shahwa zimepandana kwake. Maneno mazito ya Alimamu Al-Ghazali, wa kullama kanat ash-shahawatu ashadda tarakuman kanat maani lkalami ashadda ihtijaban. Tuiangalie sasa atharu lqurani fi tazkiyati nafsi lmuslim. Ni mimi Muislamu, ni wewe Muislamu, tunaoisoma kwa wingi Qurani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, yapatikana athari katika kusoma kwetu na ni kitabu cha athari? Naam. Bayana al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullah, amebainisha Imam Ibn al-Jawzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrehemu, kabainisha kwa kusema nini? Kasema anna tamassuka bikitabillahi ta'ala, kwamba kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana na suna ya nabii yake as-sahiha Muhammadun alayhi salatu wassalam, yakunu biluqufi ala alfadhi alquran alkarim, kunakuwa kwa kusimama juu ya matemko ya Qur'ani tukufu, wa sunnati nabawiya, na sunna ya Mtume, wa fahmi almuradi minhuma, na kufahamu makusudio ya zote mbili, Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu na kujua kusudio la sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha thumma al-amali bima fihima min ahkamin, kisha kutenda kwa yaliyomo ndani yake, yaliyomo ndani ya Qur'ani na yaliyomo ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutenda. Wattibai ma yuslihu nafsa al-insaniya, na kufuata kile chenye kuchengeza nafsi ya mwanadamu kwenye kule kusoma kwako na kuitabik. Wayutahiruha min ad-danasi, na kuitahirisha kutokamana na uchafu. Wayuzakiha, na kuichakasa. Wayasmu biha ila makarimi al-akhlaq, na akuwe awe juu kwa kusoma huko, ila makarimi al-akhlaqi, kwenda kwenye tabia mzuri. Wadhalika lima fil Qur'ani wassunna, na hilo kwa yale yaliyomo kwenye Qur'ani na Sunna, min atharin balighin, kutokamana na athari ya kiwango cha juu, fi islahi lqulubi wan nufus, katika kuchengeza nyoyo na katika kuchengeza nafsi. Nimemaliza kumnukuu Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullah katika kuzungumza kweli kitabu kitakatifu cha Qur'ani kina tazkiyatu nafsi lmuslim, chachakasa nafsi ya Muislamu. Kwa hivyo ni athari hupatikana hiyo kwa mwenye kuisoma, kuizingatia, kuifahamu na kuitabik hukmu zake. Wakad kana nabii sallallahu alaihi wasallam, na hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akthara nnasi taathuran bilqurani lkarim, alikuwa ndiye mwingi wa watu, ndiye zaidi wa watu wa kuathirika kwa Qurani tukufu. Mtume alikuwa akishinda watu kwa kuathirika na Qurani.
Ameshushiwa yeye, akakisoma akatusomea, na alikuwa akitaka mwingine asome yeye asikie, kisha aone ile athari anayoipata katika kuisikia Qur'ani ikisoma kwa mwingine. Na iko siku alimtaka mmoja akasoma, akapita kwenye aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Kitahamaka Mtume akawa atiririkwa na machozi. Kule kutiririkwa na machozi ni athari aliyoipata ya aya hii kwa kuifahamu maana yake. Itakuwa vipi siku hiyo? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, tukileta kila umma awe na shahidi. Wajina bika, na tukulete wewe, ala haulai shahida, kuwa mashahidi wa hao. Na ni kweli Mtume atakuwa mashahidi wetu kama sisi tutakavyokuwa mashahidi wa watu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Alilia kilio kile cha athari aliyoipata kwa kuifahamu aya hii tukufu. Tayib, ndiyo Aisha radhiallahu anha aliwahi kuulizwa. Sasa tumeona hapa kuwa Mtume kana akthara nnasi taathuran bilqurani alkarim wa aktharahum imtithalan bihadiyihi alqawim, na alikuwa mwingi wao zaidi ya watu wa kufuata miongozo ya Qur'ani yenye msingi. Waqad suilat Aisha radhiyallahu anha an khuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na aliulizwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye kuhusu khuluq, tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famadha qalat, alisema nini? Alisema kana khuluquhu alqur'ana, khuluqi zake zilikuwa ni Qur'an. Yani tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Na hili la thubutu, tutazame taathiru lqur'ani biruqyati, kuathiri Qur'ani kwa ruqya. Wafanya ruqya wewe mwenyewe kujifanyia wapata athari, ama ukimfanyia mtu mwenye kufanyiwa ruqya apata athari. Ni dalili ya kuwa ni kitabu cha kuathiri. Fa innal qur'ana, hakika Qur'ani tukufu, sababun lishafai au sababun lishifai, ni sababu ya kupata shafaa, kupata pozo. Yashfi llahu bihi lmuminina, Mwenyezi Mungu hupoza kwa Qur'ani kuwapoza waumini, tena kuwapoza magonjwa ya kihisia na magonjwa ya kimaana. Magonjwa ya kimaana hupoza hasad, unafiki, ukafiri na mengineo katika magonjwa ambao nda kimaana yalomvaa mwanadamu, bali mpozo la magonjwa ya hisia, wahisi kitu ukasomewa, basi maumivu yale yakaondoka, kama jinsi ilivyothubutu katika riwaya ambazo ni maarufu kwenye kuathiri Qur'ani kipozo kwenye kusikia maumivu mtu na akaondoka maumivu kwa kusomewa Qur'ani tukufu, kama qala subhana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetakasika, wanunazzilu minal Qur'ani, tumeteremsha katika Qur'ani ma huwa shifaun, ambacho ni pozo, wa rahmatun lilmu'minina, na ni rehema kwa waumini, wala yazidu dhalimina illa khasara, haiwazidishi madhalimu isipokuwa khasara. Ni aya iliyoko katika Suratul Isra aya ya 82 inayoeleza pozo la Qur'ani ambao ni athari hii katika athari za Qur'ani. Waqala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kuwanadia watu wote, ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakum maw'idhatun, hakika yamewajilia nyinyi mawaidha, min rabbikum, yatokao kwa Mola wenu mlezi, wa shifaun lima fi sudur, na pozo ya yaliyomo ndani ya vifua, wa hudan, na uongofu, Wa rahmatun lilmuminin, na rehema kwa waumini. 57 katika suratu Yunus. Haya toka nidaa ya Mwenyezi Mungu kuwanadia watu yaonyesha mawaidha yalotujilia yanayoathiri ukiyasikia, yatokao kwa Mola wetu mwelewa, ikiwa ni pozo katika vifua na ni uongofu na rehema kwa walimwengu wote, ama kwa waumini. Hii ni dalili ya kuwa ni kitabu chenye athari, ndugu yangu katika imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika amesema. Amesemaje? Yaonyesha taathiri, athari inayopatikana kwa Qur'ani. Asema katika 23 Suratu Zumar, asemaje? Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi mzuri sana, kitaban mutashabiha, kitabu chenye kufanana, mathania, chenye kukaririwa, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahu, husisimua ngozi za wale wenye kumuhofu, husisimua nyoyo za wale wenye kumuhofu. Thumma talinu juluduhum, kisha ngozi zao hulainika, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillahi, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo inayoitwa athari. Usome Qur'ani hii aloisifu Mwenyezi Mungu kuwa ni ahsan alhadith, kisha ni kitaban mutashabiha, kitabu chenye kufanana na ni aya za fanana fanana. Uko kwenye Yasini ukishtuka utakuwa umeiata umeshika aya zilizoko katika Suratul Bakara na nyinginezo katika aya ambazo za fanana sana, ukiwa umelipeleleza hilo katika kusoma kwako kwingi kwa hiki kitabu kitakatifu. Basi hii ni athari, kusisimukwa kwa ngozi za wale ambao wanamhofu Mola wao mlezi. Isitoshe, kisha ngozi zao kulainika na nyoyo zao pia kulainika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Bila shaka ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Lidhalika qala Allah Ta'ala, dhalika huda Allahi, huo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi man yasha, humuongoa kwa uongofu huo anayemtaka. Hili la kusoma ukapata athari, ukasisimukwa kwa uelewa wa unachokisoma, ni uongofu katika uongofu wa Mwenyezi Mungu, amuongoaye anayetaka kwa kumwafikia kwa hilo. Waman yudhlilillahu, na yule aliyopotezwa na Mwenyezi Mungu, fama lahu min had, hana mwenye kumuongoa. Ni 23 katika Suratu Zumar inaotuthibitishia kweli Qur'ani tukufu ni kitabu cha kuathiri kwa mwenye kukisoma kwa masharti tuliyochangulia kueleza. Ndugu zangu katika imani, ndipo tukakuuliza kwenye kikao chetu cha 11, kuathirika kwako kwa Qur'ani kwenye kusoma kwako katika mwezi wa Ramadhani. Je, waathirika? Walihisi hivyo? Kiwa ni hivyo, insha Allah min alfaizin. Kiwa si hivyo, rekebisha mambo ili upate utamu wa kitabu hiki tamu, kikuathiri kwa kukielewa kisemwacho ndani ya kitabu hiki. Walaqad lafata Allahu subhanahu al-anzar, Mwenyezi Mungu amegeuza, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameageuza macho, matazamo, mitazamo, kugeuza kwenda kutazama kitu gani? Ila hadhihi alquwati ta'thiriya lilquran, kwenda kutazama hizi nguvu za kuathiri kwa Qur'ani tukufu. Akayasema nitakayoyasoma kwa mujibu wa 21 Suratul Hashr.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeliteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, juu ya jabali, basi ungeliliona lile jabali kwa mujibu wa maelezo ya Mwenyezi Mungu, la raaitahu, ungeliliona jabali, khashian, ni lenye kunyenyekea, likinyenyekea, mutasaddian, likipasuka, min khashyatillahi, kwa kumhofu Mungu. Ya subhanallah. Wa tilka alamthalu nadhribuha linnas, na hii ni mifano tunawapigia watu, laallahum yatafakkaruna, ili wapate kufikiria. Yani ili upate kufikiri, ni mlima usiokuwa bora kuliko wewe bora ulioshushiwa kitabu bora, lakini kikishushwa juu ya mlima, mlima utakuwa na unyenyekevu na hofu na kupasuka kwa ajili ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema ni mifano hiyo twapigia watu, na watu ni hawa walolazimika kukifuata hichi kitabu chenye athari hiyo, ili wapate kufikiria, na wako wenye kufikiria na wengi wasokuwa na fikira. Ni 21 Suratul Hashr. Lakini tutapata ufafanuzi wa aya hii kwenye tafsiri yake tulivyotafsiriwa na Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Sikiza asemaje. Yaqulu Allahu Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, muadhiman li amri alquran, hali ya kuadhimisha hili jambo la Quran. Mungu asema na yeye ni adhim, kwa kuadhimisha jambo la Qur'ani, ambao Qur'ani ni kitabu adhim kiloshushwa na adhim. Wa mubayyinan uluwa qadrih, na kubainisha cheo chake cha juu hii Qur'ani. Wa annahu, na kuwa yambaghi an takhshaa lahu alqulub, inapasa nyoyo ziwe na hofu kwa hii Qur'ani wanapoisoma. Watatasaddaa inda samaihi, na zipasuke wakati wa kusikiza kwake. Lima fihi min alwa'di walwa'id, Ibn Kathir huyu atuwekea wazi kwa yaliyomo ndani kulingamana na ahadi tulizowekewa na onyo kali kali zilizowekwa, kwani katika Qur'ani ziko ahadi chungu mzima alizotuahidi Mwenyezi Mungu, na tutazipata kwa kututekelezea hizi ahadi. Pana na onyo kali kali nzito nzito tulizoonywa nazo, tujitenge nazo ili tusiadhibike kwa kuadhibiwa, tukiata kujikemea wenyewe kwa zile onyo tulizowekewa katika Qur'ani tukufu. Ndugu katika imani, namnukuu Ibn Kathiri katika tafsiri yake ya hii aya, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, asema fa in kana aljabalu, iwapo jabali, iwapo limekuwa jabali, fi ghilzatihi, kwa ugumu wake, wa qasawatihi, ni kwa maana mamoja na kwa uzito wake na ugumu wake, lau fahima hadha alqur'ana, lao jabali lingefahamu Qur'ani hii, fatadabbara ma fihi, likazingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, la khashaa, lingenyenyekea na kuwa na hofu, watasaddaa min khawfillah, lingekuwa na unyenyekevu, kisha lingelipasuka kwa hofu ya kumhofu Allah azza wa jalla. Fakaifa yaliqu bikum, Ibn Kathir naendelea kumnukuu asema, itafungamana vipi na nyinyi, itawezekana vipi nyinyi, ayuhal basharu, enyi wanadamu, enyi viumbe, alla talina qulubukum, zisilainike nyoyo zenu, nyoyo zenu zisiwe laini, watakhsha, na nyoyo zenu zisiwe na unyenyekevu, zisinyenyekee, watatasaddaa, na zisipasuke pasuke, min khashyati llahi, kwa ajili ya kumhofu Mwenyezi Mungu.
Waqad fahimtum anillahi amrahu, na hakika mumefahamu amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watadabbartum kitabahu, na mumekizingatia kitabu chake. Nimemaliza kumnukuu Ibnu Kathir katika tafsiri yake kulitafsiri neno hili la 21 Suratul Hashr, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Maneno ya Ibnu Kathir yamefikia hapo na kukoma hapo kumaliza kumnukuu katika ufafanuzi wa aya hii. Qur'ani tukufu ni kitabu cha kuathiri, huathirika ukikisoma hii Qur'ani kwa masharti haya niliyoyataja moja moja. Qur'ani ni kitabu cha athari chenye kuathiri kwenye kikao chetu cha 11 kwenye miale ya nuru njema, na pana mifano ambao twaipata hata kupata athari wasiokuwa Waislamu kwa hii Qur'ani, lakini wakakimbia ili tu wasisalim amri kwa kusilimu kwa kuathirika kinaposomwa. Na kuna waliokuwa wakikisikia hichi kitabu kiliwaathiri majini, wale ambao Mwenyezi Mungu asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na tukarekodiwa sura kwa jina lao, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Majini hawasema Qur'ani hii ya ajabu ina ajabu gani? Yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Kwa hivyo jiangalie, waathirika vipi na kitabu kitakatifu kwenye kukisoma kwako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.